Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari siku hii ya leo ikiwa ni Januari 10 ya mwaka 2024. Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni hiyo hiyo ya kila siku. Kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, kimeweza kuwasili nchini Ivory Coast kuelekea kwa michuano mipya ambayo inaenda kutarajiwa kuanza Januari 13, michuano ya AFCON 2024. Kikosi cha Taifa Stars kimewasili nchini Ivory Coast huku ikijiandaa kuanza mazoezi ya kujiweka mwili sawa, huku wachezaji wote wa kikosi cha Taifa Stars nao pia wakiwasili nchini hapo. Lengo ni kuweka miili yao sawa kuelekea kuanzishwa kwa michuano hiyo AFCON 2024, michezo ambayo inayotarajiwa kuanza Januari 13. Kikosi cha Taifa Stars kitaingia dimbani kupitia Jumatano Januari 17. Mchezo wa kwanza wa Taifa Stars utaingia dimbani kwenda kuvaana na nchi ya Morocco majira ya saa 2 kamili usiku. Mchezo wa pili wa Taifa Stars utaingia Jumapili Januari 21, mchezo ambao utaenda kuwakutanisha kati ya Zambia pamoja na Tanzania. Zambia ni miongoni mwa timu ambazo baadhi ya wachezaji wake wanaoweza kukipiga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League. Mchezo wa tatu wa Taifa Stars utachezwa Jumatano Januari 24, huku Tanzania akiwa mwenyeji katika mchezo huo, wanaenda kuwakaribisha DR Congo kutoka pale nchini Congo, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha kati ya timu ambazo zinazofahamiana kwa undani zaidi, huku gumzo likiendelea kuwa kubwa kwelikweli katika viunga hivyo vya Ivory Coast baada ya kuweza kutua hapo nchini Ivory Coast, huku kiungo mshambuliaji wa Wekundu Msimbazi Simba, msitu wa mwitu, Wekundu Msimbazi wana Lunyasi, Kibu Denis Prosper amekuwa gumzo kwelikweli katika ardhi hiyo ya Ivory Coast, huku kila mmoja akiweza kumzungumzia ubora wa Kibu Denis Prosper. Ni miongoni mwa wachezaji bora ambao kwa hivi sasa ni tegemezi kwenye kikosi hiko cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku sifa kede kede zikielekea ama zikimwandama Kibu Denis kutokana na ubora wake wa kucheza mpira kwa nguvu na kuwa kiungo mshambuliaji msumbufu kweli kweli, huku kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars Adel Amrouche aliweza kuzungumza mengi baada ya kuweza kuwasili kikosi hiko cha Taifa Stars katika ardhi ya Ivory Coast, na huku akiendelea kumsihi kiungo mshambuliaji wa Wekundu Msimbazi Simba Kibu Denis Prosper kuongeza umakini, kuongeza kasi na kuongeza ubora kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, na huku akiendelea kuitumikia Taifa Stars. Huku golikipa nambari 1 nchini Tanzania Aishi Salum Manula naye pia akiendelea kuwa gumzo huko Ivory Coast baada ya kuwa na historia kubwa kweli kweli barani Afrika, na huku akicheza michezo takriban michezo 200 katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Kibu Denis Prosper pamoja na Aishi Salum Manula wameendelea kuwa gumzo kubwa kweli kweli Ivory Coast, huku tegemezi kubwa sana likiendelea kuwaamini wachezaji hao wawili ambao wanakitumikia kwenye kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Kocha Adel Amrouche bado akiendelea kuweka msisitizo mchezaji ambaye atakayekuwa ni nidhamu kubwa kweli kweli kwenye kikosi hiko cha Taifa Stars ndiye atakayeweza kujihakikishia namba ya kudumu. Kukumbuke siku za hivi karibuni kocha wa timu ya taifa ya Taifa Stars Adel Amrouche alizungumza kwa ubora wa Kevin John. Huyu ni mchezaji kinda wa Tanzania, lakini kocha Adel Amrouche aliweza kusema kwamba Kevin John sio mchezaji mwenye nidhamu, na mimi ni muumini sana wa kumtazama mchezaji aliyekuwa na nidhamu. Kama mchezaji hana nidhamu, basi huyo sio tegemezi kwenye kikosi changu cha Taifa Stars. Huku sifa zikiendelea kwa Kibu Denis Prosper, ameweza kutolewa mfano kwa ubora wa nidhamu aliyokuwa nayo. Amesema kwamba kocha Adel Amrouche ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na nidhamu kubwa kweli kweli ni Kibu Denis Prosper. Kile ambacho utakachomwambia na kile ambacho utakachomwelekeza na kile ambacho utakachoweza kumsema kwa wakati husika, Kibu Denis hushusha shingo yake chini na kuinama, kwani ameweza kukubali na kile ambacho alichoweza kuelekezwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Taifa Stars Adel Amrouche. Adel Amrouche amemaliza kwa kusema kwamba miongoni mwa wachezaji waliokuwa na nidhamu kubwa kweli kweli kwenye kikosi hiko cha Taifa Stars ni Kibu Denis Prosper. Ukimtazama huwezi ukaamini kwa ubora wa nidhamu aliyokuwa nao, ila ni mchezaji ambaye anayejitambua, hawezi kuongeza sauti juu ikiwa mkubwa wake akizungumza. Mimi Kibu Denis namkubali na naendelea kumwamini na ataendelea kupata namba ya uhakika kwenye kikosi hiko cha Taifa Stars. Ni mchezaji tegemezi kwa hivi sasa, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu. Ushauri mkuu wa kocha Adel Amrouche, huku akimweleza Kibu Denis Prosper, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, akimwambia na kusema kwamba ongeza juhudi, ongeza nidhamu, ongeza kumheshimu kila mmoja aliyekuzidi, hata kijana mdogo uliyemzidi, hata vijana wadogo uliowazidi, bali tengeneza nidhamu kwa kila mmoja. Ukitengeneza nidhamu iliyokuwa bora zaidi, unaweza ukawa bora zaidi miaka inayokuja. Huku nahodha wa timu ya taifa ya Taifa Stars Mbwana Ali Samatta naye pia akiweza kuwasili Ivory Coast kutokea kule nchini Paoki Genki, na huku akisema kwamba wako tayari kuelekea kwenda kuitupa karata yao mchezo wa kwanza, mchezo ambao wataingia dimbani Januari 17, wataenda kwa vaa Morocco. Mchezo uliotamatika siku za hivi karibuni kuelekea kufuzu kwa kombe la dunia, waliweza kukutana na Morocco katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Taifa Stars waliweza kupoteza magoli 2-0, huku Mbwana Ali Samatta akisema kwamba tunawafahamu Morocco, tunawafahamu ubora waliokuwa nao Morocco, kwani hii sio mara ya kwanza kwenda kukutana na taifa hilo la Morocco. Tunajua kile ambacho tulichoweza kujiamini kwa hivi sasa. Tuko imara, tuko makini na tunajua nini ambacho tunachoenda kukifanya. Tunaamini kile ambacho alichoweza kutuelekeza mwalimu ama kocha mkuu wa kikosi hiko cha Taifa Stars Adel Amrouche. Tunaamini na tuko makini kweli kweli. Wasitufahamu kwa maana kwamba mchezo uliopita waliweza kutufunga magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haya ni mashindano mapya, ni mashindano ya Taifa Stars kuweza kufuzu michuano hiyo ya AFCON 2024. Approach ya mchezo ama approach ya mashindano haya ni tofauti na pale ambapo tulipoweza kukutana hapo awali. Mbwana Samatta amemaliza kwa kusema kwamba tunawafahamu Morocco, tunawaheshimu Morocco, lakini hata wao pia waendelee kutuheshimu, kwani mpira una matokeo ya kikatili. Huku Mbwana Samatta ameomba Watanzania wale ambao waishiao huko Ivory Coast na wale wanaoweza kutarajiwa kupanda ndege kuelekea huko Ivory Coast kwenda kutazama michezo hiyo ya Taifa Stars. Ameomba Watanzania kwa wale wote waliokuwepo hapa katika taifa hili pendwa la Tanzania waweze kuomba dua kama mtu yoyote anayeweza kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea kule Ivory Coast, basi wasisite, waende mara moja huko Ivory Coast, kwani wao wako makini, jeshi lao liko tayari kwenda kupambana ama kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo ya AFCON. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari moto moto za kimichezo hata zikiwa za kiburudani. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mipaka ya Tanzania. Chao.